Muda mwingi nilipotea, sikufahamu msalaba wala aliyenifilia kwa Kalvari. Muda mwingi, muda mwingi nilipotea, sikufahamu msalaba wala aliyenifilia kwa Kalvari. Hiyo rehema, rehema bure na
Sasa watoto, pokeeni baraka wa Bwana. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi Mungu yuko wazuri, mkatulie darasani, mkawe na utulivu, mkamsikilize Mungu anasema nini.
Moyo wangu hauwezi kukusifu kweli, ila sifa zangu hizi Bwana zikubali. Moyo wangu hauwezi kukusifu kweli, ila sifa zangu hizi Bwana, moyo wangu hauwezi kukusifu ila sifa zangu wewe Bwana ametenda,
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Naomba tufunike macho tuombe. Baba mtakatifu, Mungu mwenye rehema, Mungu mwenye enzi yote, tuna kila sababu ya kulibariki jina lako, tuna kila sababu ya kukushukuru, maana wewe ni Mungu wetu, ni Baba yetu. Asante kwa ajili ya siku nzuri ya leo Bwana uliotupa. Tunakushukuru kwa ajili ya kusanyiko hili e Bwana, ambao watoto wako umetupa kibali tukusanyike nyumbani mwako e Mungu. Si kwa kitu kingine e Bwana, bali ni kwa ajili ya upendo wako tu. Tumekuja mahali hapa Bwana kukumbuka upendo wako kwetu. Asante kwa ajili ya muda huu mzuri, watoto wako tunapokwenda kutafakari neno lako. Roho Mtakatifu uliye mwalimu wa kweli, tunaomba utufundishe e Bwana. Achilia neema yako e Bwana ndani yetu. Katika jina la Yesu Kristo, ondoa kila aina ya mazoea ya neno lako e Bwana. Maana neno lako linasema unawapenda wale wanaposikia neno lako wanatetemeka. Katika jina la Yesu Kristo, achilia moyo wa nyama ndani yetu, ili tunaposikia neno lako Bwana tuweze kubadilika na kukuzalia matunda. Katika jina la Yesu Kristo, funika ibada hii kwa uwepo wako. Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo, ikiwa ni siku ya Ijumaa Kuu, tukikumbuka kufa kwa Yesu Kristo msalabani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Uko mahali hapa ni kwa sababu ya kazi ya msalaba. Uko mahali hapa na imani ulio nayo ni kwa sababu Yesu Kristo peke yake alijitoa na kuja kwa ajili ya kununua deni ambalo tulikuwa tunadaiwa. Kwa hiyo siku ya leo ni siku nzuri kama mchungaji alivyosema kwamba hatulii tena, hatuhuzuniki tena, bali tunashangilia kwamba neema yako Kristo, maana usingeikamilisha hii kazi, yamkini hapa tusingekuwa na imani hizi tulizonazo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni siku ya kipekee sana ya kukumbuka upendo wa Mungu kwetu. Bwana asifiwe. Tutakwenda kujifunza kwa muda tulionao somo la Mungu kutoka kitabu cha Yohana sura ya 19. Tutakwenda kutafakari upendo wa Mungu kwetu, lakini pia tutakwenda Angalia thamani ya kazi ya Yesu msalabani. Bwana asifiwe. Neno la Mungu katika kitabu cha Yohana sura ya 19 mstari wa 28. Neno la Mungu linasema, baada ya hayo Yesu hali akijua ya kuwa yote yamekwisha kumalizika, ili andiko litimizwe, akasema, naona kiu. Kulikuwako huko chombo kimejaa siki, basi wakatia sifongo iliyojaa siki juu ya ufito wa hisopo, wakampelekea kinywani. Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki, alisema, imekwisha. Akainama kichwa, akaisalimu roho yake. Bwana asifiwe. Tutakwenda kuangalia sana mstari wa 30 unaosema, Bwana Yesu alipokwisha kuipokea ile siki alisema imekwisha. Alisema imekwisha. Manake kazi ulionituma Mungu nimeikamilisha, imekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Sote tunajua kwamba katika maisha ya kawaida na katika mataifa mbalimbali kuna watu ambao tunajua kabisa ni icon ya nchi. Unapozungumza kwa nchi kama Tanzania, tunajua kabisa kwa vizazi vitakavyokuja kabla Yesu hajarudi, tunajua tuna baba wa taifa ni mmoja tu. Na tunamjua hivyo mpaka serikali ikaamua kutenga siku maalum kwa ajili ya kukumbuka kazi zote alizozifanya kwa ajili ya taifa hili. Bwana asifiwe. Tuna mataifa mbalimbali wakiwemo wenzetu majirani zetu. Tuna viongozi mbalimbali ambao mpaka ulimwengu unawatambua kwamba kuna kazi waliifanya kwa ajili aidha ya kukomboa taifa kipindi cha ukoloni au kwa uzalendo waliotumikia katika nchi zao. Bwana asifiwe. Sasa kwa sisi wa Kristo siku ya leo, aikoni yetu ni moja tu, Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Tunapokumbuka kazi ya Yesu msalabani, tunakumbuka ile mission ambayo Yesu Kristo alikuja hapa duniani. Maana unapokuwa Mkristo unajiuliza ya kwamba Yesu ni nani? Ukishajua Yesu ni nani, swali linakuja, alikuja duniani kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya Yesu alipokuja duniani ilikuwa ni kumkomboa mwanadamu. Ilikuwa ni kumkomboa mwanadamu na kuupatanisha ulimwengu na Mungu. Bwana asifiwe. Sote tunajua kwamba duniani tulipata dhambi kupitia tangu zamani, enzi na enzi tulipomkosea Mungu, kulikuwa na uadui kati ya Mungu na mwanadamu. Na ndio maana unaposoma katika Agano la Kale, ile dhambi ambayo iliwatenga wanadamu na Mungu, walikuwa na njia mbalimbali za kufanya upatanisho. Bwana asifiwe. Ukisoma katika kitabu cha Mambo ya Walawi, utaona namna ambavyo walikuwa wanapatanishwa na Mungu mara moja kwa mwaka. Mara moja kwa mwaka ilikuwa inaitwa siku ya upatanisho, the Day of Atonement. Ilikuwa ni siku ambayo kuhani mkuu anakuwa anajipatanisha yeye kwanza na nafsi yake kwa kutoa ng'ombe, ile damu anaipeleka madhabahuni kwa ajili yake na kwa ajili ya nyumba yake. Lakini baada ya hapo anakuwa na mbuzi wawili ambao hao mbuzi wanapigiwa kura. Mmoja anakuwa kwa ajili ya sadaka ya dhambi ambaye alikuwa anachinjwa na damu yake inapelekwa madhabahuni kwa ajili ya upatanisho wa taifa zima la Israeli. Na yule mbuzi mwingine alikuwa anawekewa mikono na kuambia sasa unaondoka na dhambi zetu, wanampeleka jangwani. Na huyo mbuzi alikuwa harudi tena, alikuwa anaitwa mbuzi wa Azazel. Bwana asifiwe. Ukiangalia ile procedure ya upatanisho ambayo ilikuwepo katika Agano la Kale, ilikuwa ni procedure ngumu na ilikuwa inafanyika mara moja kwa mwaka. Mara moja kwa mwaka ilikuwa inaitwa siku ya upatanisho. Ukipata nafasi, pitia na usoma kwa makini sana kitabu cha Mambo ya Walawi. Ni kitabu ambacho usipopata neema ya Kristo kukisoma kinaweza kikakuboa, kwa sababu wakati mwingine kinaelezea tu utafanya hivi, mtakuwa hivi, utavaa gauni la namna hii. Lakini ukitaka kuangalia utakatifu wa Mungu, namna ambavyo alitamani apatanishwe na watu, kasome kitabu cha Mambo ya Walawi. Kwa hiyo upatanisho wa Agano la Kale ulikuwa unafanyika kwa namna hiyo, na ilikuwa ni mara moja tu, na kuhani mkuu peke yake ndiye alikuwa anaruhusiwa kuingia patakatifu pa patakatifu kwa ajili ya kupatanisha watu, kwa ajili ya kupatanisha taifa la Israeli na Mungu. Bwana asifiwe. Haya mambo yalienda kwa wakati mrefu sana, manake ndiyo ilikuwa desturi ya Wayahudi, ilikuwa desturi wa taifa la Israeli ya kwamba wanapatanishwa kwa namna hiyo ili Bwana Yesu asifiwe. Tulipotembea namna hiyo katika hilo agano, ndipo sasa Mungu kupitia manabii alikuwa anawaambia manabii ya kwamba atakuja Masihi. Na watu wengi hata manabii walitamani sana waje wamuone huyo Masihi. Lakini tumepata neema sisi kwamba tupo katika agano hili jipya na tunayasoma haya jinsi wenzetu walivyokuwa wanapatanishwa kwa prosesi ngumu na ndefu sana. Sisi tuna neema ya kwamba tumepatanishwa kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika mara moja tu msalabani, na si kwa damu ya mbuzi wala si kwa damu ya ng'ombe, kwa damu iliyomwagika mara moja msalabani. Bwana asifiwe. Tunaingia patakatifu pa patakatifu kwa damu ya Kristo, si kwa damu ya mbuzi tena. Na sisi wote tumepata neema na kibali cha kumsogelea Mungu kwa damu ya Kristo. Kipindi hicho ilikuwa huwezi kwenda patakatifu pa patakatifu wewe kama wewe, mpaka uende kwa niaba, upelekwe na kuhani mkuu. Lakini sasa tupo katika agano hili, agano zuri, agano jipya, kama mchungaji alivyotuambia, agano la mwisho. Hakuna agano lingine. Kulikuwa na maagano mengi, lakini hili agano ni agano la mwisho, agano lililo bora. Kwa hiyo tunapokumbuka kifo cha Yesu Kristo, tunakumbuka upendo wa Mungu kwetu. Tunakumbuka upendo wa Mungu kwetu. Neno la Mungu linasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ili kila mtu amwaminie asipotee. Na uko mahali hapa ni kwa sababu unamwamini Mungu, ni kwa sababu unamwamini Mungu. Kwa hiyo itatutafakarisha sana kama utapotea pamoja na kazi hii ya msalaba. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kuangalia kazi ya Yesu msalabani. Kazi ya Yesu msalabani, alitupatanisha na Mungu. Nilishakwisha kusema kwamba tulipotenda dhambi tukaingia uadui na Mungu, tukaingia uadui na Mungu, lakini damu ya Kristo ilitupatanisha. Damu ya Kristo ilituleta kwa Mungu, tukaitwa wana wa Mungu, tukaitwa wana wa Mungu. Bwana asifiwe. Alifanyika sadaka. Yesu Kristo yeye alifanyika sadaka. Nimeshawaambia kwamba ilikuwa ili upatane na Mungu kulikuwa na sadaka ambayo ilikuwa ulitakiwa utoe, lakini Yesu Kristo mwenyewe alifanyika sadaka kwa ajili ya ulimwengu, alifanyika sadaka kwa ajili yetu. Ndio maana Yohana siku ya pili baada ya kumbatiza akamwambia, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Alifanyika sadaka, si sadaka ya kuchinja tena mbuzi, bali kwa damu ya Kristo iliyomwagika pale msalabani, akaondoa sadaka zote ambazo zilikuwepo Agano la Kale. Kulikuwa na sadaka nyingi sana ambayo taifa la Israeli liliamuliwa kutoa. Kulikuwa na sadaka ya kuteketezwa, kulikuwa na sadaka ya dhambi, kulikuwa na sadaka ya hatia, kulikuwa na sadaka ya amani. Hivyo Kristo alifanyika sadaka hizo zote. Hatuna haja tena ya kutoa sadaka ya dhambi, hatuna haja ya kutoa sadaka ya hatia, hatuna haja ya kutoa sadaka ya amani. Kristo peke yake amefanyika sadaka. Bwana asifiwe. Ukisoma kitabu cha Mambo ya Walawi utakwenda kuangalia hizi sadaka namna zilivyokuwa na masharti, unga mwembamba, sijui uweke kitu gani, ilikuwa ni very complicated procedure. Bwana asifiwe. Lakini Yesu Kristo alipokubali kujitoa sadaka kwa ajili ya ulimwengu, yakaondolewa hayo masadaka yote ya Agano la Kale, tukabaki na sadaka moja tu ya thamani, Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Alichukua dhambi ya ulimwengu, alichukua dhambi ya ulimwengu. Tukisoma katika Isaya 53, ninaomba tusome kitabu cha Isaya 53. Ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumuonapo hana uzuri hata tumtamani. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko. Na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao, alidharauliwa wala hatukumhesabu kuwa kitu. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulimdhania kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa.
Alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Bwana asifiwe. Alichukua dhambi ya ulimwengu. Nasema alidharauliwa, alichukua maovu yetu, alichukua dhambi zetu, akafanyika laana ili sisi tubarikiwe. Walimdhihaki, akachukua dhambi zetu, aliacha ufalme na enzi, akaja akachukua dhambi tulizo nazo sisi ili tuhesabiwe haki. Bwana asifiwe. Tunaposema tumehesabiwa haki kwa njia ya neema, ni neema ya msalaba ndio iliyotuhesabia haki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu Kristo alichukua maovu yetu, akachukua dhambi zetu, akatupatanisha na Mungu, akatuweka karibu na Mungu, akatufanya ukuhani wa kifalme, akatufanya watoto wa miliki ya Mungu kupitia kazi yake ya msalaba. Bwana asifiwe. Alimnunulia Mungu kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Alimnunulia Mungu kanisa. Ndio maana ukisoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana wanasema wastahili wewe mwana kondoo wa Mungu uliyechinja kukifungua hiki kitabu na muhuri zake. Bwana asifiwe. Ni Yesu Kristo peke yake, kwa sababu alipozaliwa, alipotimiza ile miaka 30 na kuanza huduma, tunajua alifanya kazi nyingi, tunajua aliponya, tunajua alifufua, tunajua alipooza, alitoa pepo, tunajua aliwatakasa wakoma. Hizo kazi nyingi hata manabii walifanya, hata manabii walifanya. Je, angeishia pale? Angekuwa ametimiza kusudi la Mungu? Na ndio maana walipokuwa na mdhihaki wanasema, shuka msalabani, uliponya wengine, je, huwezi kujiponya wewe? Moyoni nadhani atakuwa anasema hamjui kwamba hapa nilipo ndipo sasa ninatimiza kusudi langu, kwa sababu wapo waliokuja manabii waliponya, walifufua wafu, lakini kazi iliyonileta ni hii hapa, lazima niitimize, lazima niikamilishe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu kizuri safari yako ya mwisho, hata kama umepitia maumivu makali kiasi gani, lakini ukafika pale juu ukasema nimeikamilisha kazi, hata kama haijalishi nimepita katika mabonde, nimepita katika maumivu, lakini nimeimaliza. Ndio maana dakika ya mwisho akasema, alisalimu roho yake, akasema imekwisha. Akasema imekwisha, manake Baba, kazi ulionituma nimeimaliza, nimekununulia kanisa, nimekupatanisha na ulimwengu, nimeondoa gap lililokuwepo, nimekamilisha kazi, nimemaliza. Haijalishi kwa dharau namna gani, haijalishi kwa kuchukuliwa namna gani, haijalishi nimekuwa nimeonewa kwa kiasi gani, lakini ninajua kazi ulionituma Mungu nimeikamilisha, nimeikamilisha. Na ndio maana walipomdhihaki wakisema, okoa wengi, uliokoa wengine, kwa nini hujiokoi? Hebu tuambie nani amekupiga? Akasema kazi hii ya msalaba ndicho kilichonitoa mbinguni kuja duniani. Ile ya kuponya, ya kufufua ilikuwa ni addition, lakini mission yangu ni hapa msalabani. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo aliposema imekwisha, imekwisha, alimaanisha kweli imekwisha. Kazi aliyomtuma Mungu ameimaliza, mission imekamilika. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa Kiyunani neno mchungaji alitufundisha linaitwa tetelestai. Kama nakumbuka baba mchungaji, inaitwa tetelestai. Maana yake kazi nimemaliza, kila kitu, sijabakiza kitu, nimemaliza. Kwa hiyo kilichobaki, kuna mwalimu alikuwa ananifundisha kwamba kuna neno moja, sijui ni la kithiology, sijui ni neno gani, wanasema all things were made possible at the cross.
Chini. Kwa nini? Kazi ya msalaba. Kazi ya msalaba alisema imekwisha, imekwisha, kila kitu nimemaliza. Kwa nini? Ndio maana Yesu Kristo alipokata roho, neno la Mungu linatuambia miamba, miamba, miamba ilipasuka. Miamba ilipasuka kwa sababu Yesu ni mwamba. Tunaambiwa mawe, mawe, mawe yalipasuka. Yesu ni jiwe. Yesu Kristo ni mshindi. Alipoingia kule kuzimu, akamnyang'anya shetani funguo za mamlaka. Maana akasema nimepewa mbingu na duniani. Ndio maana akawaambia, tazama, nendeni ulimwenguni mkahubiri. Maanake kama haikuwa kazi ya msalaba, kusingekuwa na watu majasiri wa kuhubiri habari njema ya Yesu Kristo. Alienda kuzimu akamnyang'anya shetani funguo, akamnyang'anya mamlaka aliyokuwa amechukua yako mikononi mwetu. Tuna mamlaka kupitia jina la Kristo, tuna mamlaka kupitia msalaba. Usihangaike mwana wa Mungu, usijisikie mnyonge tena. Yesu Kristo alimaliza. Bwana asifiwe. Ninalolipenda zaidi, na kila nikitafakari hili agano jipya, kwa kweli ninaona upendo wa Yesu Kristo. Ninaiona hii neema ambayo wenzetu kipindi cha zamani hawakuwa nayo. Yesu Kristo alipokata roho, sote tunajua pazia la hekalu lilikatika. Sote tunajua pazia la hekalu lilikatika. Na nilitoka kuambia hapo mwanzo, pazia la hekalu ilikuwa ni mahali patakatifu pa patakatifu, ambapo kuhani mkuu peke yake ndio alikuwa anaingia mara moja, mara moja kwa mwaka kwa ajili ya upatanisho. Yesu Kristo alipokufa msalabani, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili, kuonyesha kwamba sasa mahali hapa unakaribishwa mtu yeyote kwa damu ya Kristo kuingia kwa wakati wowote unaowataka, na sio mara moja tena, na sio mara moja tena. Pazia la hekalu lilipasuka kukukaribisha kwamba sasa damu ya Kristo imemwagika, uko huru kusogea mbele ya kiti cha rehema cha Mungu kwa damu ya Kristo, kwa damu ya Kristo, kwa damu ya Kristo. Si kwa damu ya mbuzi tena, si kwa makusanyiko yale tena ya kwamba tuna mwaka wa upatanisho, kwamba tuna tarehe fulani ni upatanisho, basi tunakusanyika wote, mchungaji anaenda madhabahuni ananyunyiza damu. Tulishatoka huko, sasa hivi tunaingia, unaingia unasema, Baba ninakukaribia, si kwa haki yangu mwenyewe, ni damu ya Kristo inanistahilisha kuingia hapa mahali ambapo zamani walikuwa hawaingii. Mimi kwa damu ya Kristo ninakuja Baba, kwa damu yako nimestahili, nimestahili. Maana alikuwa ni kuhani tu. Sisi tumepewa tu kuhani wa kifalme kwa damu ya Kristo tu, kwa sababu kuhani ilikuwa ni kwa kabila la Lawi tu. Hata kwa taifa zima la Israeli makuhani walikuwa wanatoka kabila moja ambalo Mungu alilitenga, kabila la Lawi. Lakini sasa Mnyakyusa mimi, Mhehe mimi, Msukuma mimi, ninaingia patakatifu pa patakatifu kwa damu ya Kristo, kwa damu ya Kristo tu. Ninaomba tunapokumbuka siku hii ya Ijumaa Kuu, hebu tafakari. Tafakari kazi ya msalaba. Tafakari kazi ya msalaba. Yaani isije tukawa tumeizoea, tunaichukulia tu, yani just for granted. Tunaichukulia tu. Ndugu zangu, tusikumbuke kimazoea. Ni kazi kubwa Yesu aliifanya kwa ajili yetu. Aliacha enzi. Kumbuka Yesu ni Mungu. Ni Mungu. Alikuja duniani ili akupatanishe wewe na Mungu. Alikuja duniani ili akupe uhuru wewe wa kumkaribia Mungu. Wa kumkaribia Mungu pasipo kufa. Wa kumkaribia Mungu pasipo kufa. Kwa sababu tunamkaribia Mungu tuko na dhambi, lakini Mungu akitazama damu ya Kristo tunastahilishwa kwake. Tumesamehewa bure pasipo sheria. Bwana asifiwe. Tunapotafakari kazi ya msalaba, kazi ya msalaba, thamani ya msalaba kwa Mkristo ni kubwa kuliko unavyoweza kufikiri. Ni kubwa kuliko unavyoweza kufikiri. Kwa sababu Yesu asingekamilisha hapo, imani ulio nayo usingekuwa nayo. Huyu Yesu unayemjua tusingekuwa naye huyu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kazi ya Yesu Aliyotumwa alikamilisha ni pale msalabani tu. Kazi aliyotumwa alikamilisha pale msalabani. Unabii wa Agano la Kale pale msalabani Yesu aliuthibitisha. Yesu aliuthibitisha. Kama mwanakondoo wa Mungu anayechukua dhambi ya ulimwengu, alichinjwa kama sadaka, akazibeba sadaka zote na sikukuu zote ambazo zilikuwepo kipindi cha Agano la Kale. Walikuwa na sikukuu nyingi, walikuwa na sikukuu za vibanda, walikuwa na Sabato, walikuwa na Jubilee, walikuwa na Sabato ya wiki, zote hizo zikaondolewa kwa damu ya Kristo. Akatuondoa katika hiyo Torati, hayo mambo yote magumu magumu hayo Yesu aliyaondoa. Bwana asifiwe. Akafanyika sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Alitupa ushindi juu ya shetani. Alitupa ushindi juu ya shetani na mamlaka yake yote kupitia damu yake Kristo, kupitia damu ya Kristo. Ndio maana neno la Mungu anasema, tazama aliadhimishwa mno, akakirimiwa jina lipitalo majina yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ahadi za Mungu za Agano Jipya ni za milele. Tunajazwa Roho Mtakatifu ni kwa sababu Yesu alifanya hiyo kazi. Kwa sababu kipindi cha Agano la Kale Roho Mtakatifu alikuwepo ndio, lakini alikuwa anakaa kwa baadhi ya watu. Alikuwa anakaa kwa baadhi ya watu. Lakini sasa kupitia kufufuka Yesu na kuondoka na kutuahidi kwamba atatuletea msaidizi, Roho Mtakatifu ametolewa kwa kila mtu. Ni wewe utayari wako. Ametolewa kwa kila kitu. Kwa haya yote unapoyaona, hesabu kwamba yupo mwanaume mmoja aliyekubali aibu, aliyekubali mateso, akayaacha yote, akaacha mamlaka na ufalme wake, akakubali kufa kwa ajili yako. Tunapewa kipawa cha Roho Mtakatifu. Kila mmoja anapata kipawa cha Roho Mtakatifu. Si kama ilivyokuwa Agano la Kale ambalo walikuwa wachache wanapewa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna furaha inayoweza kufikiwa kwa kile ulichofikia hatima yako vizuri. Ndio maana Yesu Kristo anasema akaugongomea msalabani, akafurahia kwa mkogo, akashangilia msalabani. Alipoona sasa, Mungu, kazi ulionituma nimeikamilisha. Haijajalisha kwamba nimeikamilisha, nimedharauliwa, nimetukanwa, nimeaibishwa, lakini kazi Bwana ulionituma mimi nimeikamilisha. Kilichobaki kwako mimi na wewe ni kuutumia huu msalaba, ni kuitumia hii kazi ya msalaba ambayo Yesu alifanya kwa ajili ya kanisa, ili maisha yako yaendane na kazi ya msalaba, ili maisha yako na Ukristo wako uendane na kazi ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu yamkini amepoteza tumaini. Yesu Kristo ni tumaini. Kuna mtu yamkini amepoteza furaha. Hebu jiambie kwamba haya yote yalikwisha. Kuna mtu yamkini ana huzuni nyingi, yamkini ana masikitiko. Yesu Kristo anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Nitashangaa sana kama mtu bado umebeba mizigo na wakati kazi ya msalaba ilifanyika. Na kama kazi ya msalaba ilifanyika, kwa nini uteseke? Kwa nini ubebe mizigo? Kwa nini ubebe huzuni? Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kitabu cha Hesabu, tunaangalia namna ambavyo picha ya Yesu Kristo ilitokea pale ambapo wana wa Israeli waliponung'unika na Mungu akatuma nyoka wakali wakawa na wang'ata. Basi walipoomba wakasema, Musa, tumemkosea Mungu, tunaomba utuombee. Mungu akamwambia Musa, tazama, tengeneza nyoka ya shaba, na yeyote aliyeumwa na huyo nyoka atakapoitazama nyoka ya shaba ataishi. Atakapoitazama nyoka ya shaba ataishi. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaona namna ambavyo picha ya Yesu inavyotuonyesha. Ndio maana nasema kama vile Musa alivyomuinua nyoka wa shaba jangwani, vivyo hivyo mwana wa Mungu hana budi kuinuliwa ili awavute wote, awavute wote. Bwana asifiwe. Kwa kuna watu walikuwa wanang'atwa na nyoka, lakini ilikuwa dawa si kufunga kamba, dawa si kuhangaika, ilikuwa dawa kuitazama ile nyoka ya shaba. Ni picha ya Yesu. Kwa hiyo haijalishi umeng'atwa na nini, haijalishi umezungukwa na mateso.
Alimwachilia mwana wake, tena sio mwana wake tu, mwana wa pekee, ili aje aukomboe ulimwengu. Yesu Kristo akasema, tazama nilikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Bwana asifiwe. Kutafuta na kuokoa kilichopotea. Ndio maana anasema, tazama sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Wokovu mkuu namna hii ambao huu wokovu tumeupata kupitia msalaba wa Yesu. Huu wokovu tumeupata kupitia msalaba wa Yesu, kupitia damu ya thamani, damu ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tutakwenda kusimama tumshukuru Mungu kwa ajili ya upendo wake, lakini tuombe, tumwambie Mungu kama kuna mahali ambapo kweli nilikuwa sijaweza kutafakari upendo wako, kweli kuna mambo yamenisonga, ninajua kabisa sijakaribia kiti cha rehema jinsi nipasavyo kwa kazi ya msalaba. Bwana Yesu atusaidie, Bwana atutie nguvu, Bwana atupe neema ya kutumia kazi ya msalaba kwa imani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba